Mimi naitwa Ng'wilabuzu Ludigija, mkuu wa wilaya ya Ilala. Katika siku za hivi karibuni, baada ya mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa njia ya elektroniki kuanza, kulijitokeza changamoto mbalimbali na hasa za wananchi kulalamika, aidha kubambikiwa tozo ambazo hawakujua kwamba waliegesha wakati gani na wapi. Sasa baada ya changamoto hizo, serikali kupitia waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliliona na baadaye akasitisha ukusanyaji wa mapato hayo kwa njia hiyo ya elektroniki. Lakini kumbuke kwamba serikali yetu katika ukusanyaji wa mapato tumejikita zaidi kwenye awamu ya sita hii kuhakikisha kwamba mkusanyaji wa mapato hakutani na pesa moja kwa moja. Yaani tunasisitiza zaidi ukusanyaji wa mapato kwa njia za kielektroniki. Kwa hiyo TARURA hawawezi wakakaa pembeni, halmashauri zetu zote na serikali kuu, mifumo hii tayari ilishaanza na inatumika. Kwa hiyo ni eneo hili la ukusanyaji wa mapato ya maegesho ambayo yanakusanywa kwa mujibu wa sheria na TARURA, tulikuwa bado tunatoa kwa mkusanyaji, na hii serikali ilifanya tathmini na kuona kwamba kuna mapato mengi yalikuwa yanapotea. Lakini licha ya mapato mengi kupotea, tuko katika dunia ya kidigitali, hatuwezi kuendelea na mifumo ile ya kizamani ambayo imepitwa na wakati. Tumekuwa pia tukipitia kwenye changamoto mbalimbali za maradhi na magonjwa. Kwa tunajaribu kupunguza contact ya mtu na mtu pengine kupitia kwenye pesa. Ndio maana tumeamua kuja na mfumo huu wa eTIMS ambao TARURA wanaenda kuwapa elimu namna utakavyokuwa unafanya kazi. Tunaamini sisi kwamba ili jamii, ili wananchi na nyinyi mkiwa sehemu ya wananchi waweze kupata taarifa na kuelewa kwamba mfumo huo ni nini, kwa sababu mtakumbuka kwamba hata mifumo mingine, hata ule unaotumiwa na TRA wakati unaanza, zilikuwepo changamoto. Kila kitu kinapokuwa kinaanza siku zote lazima changamoto zinakuwepo, lakini changamoto hizi zinaenda zinapatiwa utatuzi polepole kulingana na watumiaji na walaji wanavyokuwa wanakutana nazo. Kwa hiyo ilitokea hiyo, waziri amesimamisha. Hapa katikati kumekuwa na maboresho makubwa sana kupitia wataalamu wetu wa mifumo ambao tunaamini kwamba utakapokuwa unaenda kuanza, ambao si tumeelezwa kwa mujibu wa TARURA na mipango ya serikali, tarehe 1 Disemba mfumo huu utaanza rasmi. Na kwa sababu makundi haya hasa nyinyi wahariri na waandishi wa habari ndio mnaweza mkatoa elimu vizuri zaidi, na kwa sababu tuliona hata nyinyi wenyewe mlikuwa mnaandika baada ya wananchi kulalamika, tunaamini nyinyi mnaweza mkawa sehemu nzuri zaidi ya kuhabarisha umma. Lakini kubwa tunafanya hivi kwa sababu TARURA inasimamia barabara za mijini na vijijini. Yaani kwenye miji yetu, kwenye manispaa zetu, kwenye majiji yetu, jukumu la utengenezaji wa barabara zote baada ya kutolewa kwenye halmashauri zetu linasimamiwa sasa na TARURA. Na kule tunakoishi ndiko kwenye shida. Barabara nyingi zinalalamikiwa na nyingi bado zilikuwa za vumbi. Kwenye mgawanyo ule wa zamani ambao TARURA walikuwa na upata kutoka kwenye mfuko wa barabara, walikuwa wanapata 30% tu ya makusanyo yale ambayo yalikuwa yanatokana na levi kutoka kwenye chanzo cha mafuta, na 70% inachukuliwa na TARURA na TANROADS. TANROADS kwa sababu inasimamia zile barabara kuu zinazounganisha mikoa na mikoa na zile za kitaifa, zile za kutoka nje, yani zile trunk routes. Sasa TARURA wanasimamia mtandao mkubwa sana. Barabara za halmashauri kwanza kila siku zinaongezeka. Tukipima viwanja yanavyoanzishwa makazi mapya, barabara nazo zinaongezeka. Sasa unaona mtandao wa barabara ambao unasimamiwa na TARURA ni mkubwa sana. Kwa ni lazima serikali Kila chanzo cha mapato ambacho kinatakiwa kikusanywe au kinaenda kuhudumia barabara za mjini na vijijini, ni lazima tuhakikishe kwamba tunajizatiti kusimamia mapato yale yaweze kupatikana kwa kiwango chote, ili TARURA angalau awe na uwezo mpana zaidi wa kuhudumia barabara hizi. Ndio maana tumeamua kuja na mfumo huu. Lakini hata kabla haujaanza, sisi bahati nzuri kama viongozi wa serikali waandamizi tumeshapata hizi taarifa. Tunaamini kwamba kwa kiasi kikubwa shida ambayo ilikuwa inajitokeza hapo nyuma inaenda kuwa solved, na tumeelezwa pia kwamba utakapoanza sio kama ilivyokuwa mwanzo kwamba ukipaki tu au ukisimama tu tayari umeshachajiwa. Watatoa allowance ya dakika 5 Watatoa allowance ya dakika 5. Ndivyo taratibu zote ziko maeneo mengi, kwamba yawezekana mtu anapaki na kununua kitu mara moja, yaani hakusudii kukaa muda mrefu, dakika 5 anaweza akanunua kitu, sio lazima achajiwe. Kwa hiyo itatoa allowance na mambo mengine mengi mazuri watawaeleza kwamba huko nyuma ilivyoanza kwa siku labda kama Dar es Salaam walikuwa kama unataka kulipia labda kwa mwezi kwa siku labda ulikuwa unaweza ukachajiwa shilingi ngapi? Ilikuwa ni kiasi kikubwa, lakini saa hizi kidogo wamepunguza kidogo. Hayo yote wataalamu watakuja waeleze kuona kwamba mpango huu sasa wa ukusanyaji wa mapato kwanza unaenda kuwa rafiki na jamii, rafiki na wananchi, kwa sababu hatukusudii sisi kama serikali kuanzisha chanzo hata kama tunaenda kuhudumia wananchi kwamba iwe ni mapato ambayo ni kero kwa wananchi. Tunataka yawe ni mapato ambayo ni rafiki, yanaenda kuboresha huduma, lakini vile vile kwa wakati huo huo yawe rafiki kwa mtumiaji. Kwa tuwaombe sana, na kwa kutambua umuhimu wenu wahariri na waandishi wa habari, ndio maana TARURA wameanza na nyinyi. Tunaamini kwamba elimu hii itaendelea, itaenda kwa viongozi wengine, labda waheshimiwa madiwani na viongozi wengine ngazi ya mikoa, wilaya. Tukishaelewa sisi ni rahisi sasa tunaweza tukaenda kueleza umma kwamba mfumo huu unafanyaje kazi. Na wakati huo huo tuwaombe sana TARURA na mimi, kwa sababu hasa hasa kwenye jiji la Dar es Salaam na wilaya ya Ilala, kwamba wakati huu mnapoenda kuboresha hiyo makusanyo ya mapato, nafikiri hili nalo liende sambamba na lile la long parking. Kiasi kikubwa nyinyi sioni mlalamikiwa, lakini jiji letu la Dar es Salaam malalamiko yamekuwa ni mengi sana, kwamba wakati mwingine mtu anasimama anaingia getini kwake, hasa kwa wakazi wa Kariakoo, anakutwa long parking wakati mtu anaingia getini kwake. Sijayasikia kwa upande wa TARURA. Kwa hiyo kwenye eneo hilo nalo sisi kama serikali tutaenda kuboresha na kwa kushirikiana pia na TARURA, na ni lazima pia tuwe na mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba parking zetu mjini haziwi pia kero kwa watumiaji wengine wa njia. Mtakumbuka kwamba tumekuwa na zoezi la kuwapanga vizuri wa machinga. Miji yetu kwa kiasi kikubwa ilikuwa haipitiki. Sasa ukijumuisha na parking, yani mtu kama anaenda Kariakoo alikuwa kwanza anajiuliza mara mbili mara mbili kwamba anapita njia ipi kufika Kariakoo, au anakuja hata hapa mjini hapa maeneo haya ya Mnazi Mmoja anawaza ataegesha wapi gari lake. Sasa mipango hii mizuri ambayo inaenda kuletwa na TARURA, lakini na ile ambayo serikali imeenda nayo ya kuhakikisha kwamba tunawapanga wa machinga, njia za waenda kwa miguu zinakuwa ni njia za waenda kwa miguu na maeneo ya parking yanakuwa ni maeneo ya parking. Then tutaendelea pia kuboresha, kwa sababu katikati hii ya miji aidha tunapaki upande mmoja kuruhusu barabara sehemu nyingine magari kupishana bila usumbufu wowote. Kwa hiyo niwaombe sana kupitia kikao kazi hiki ambacho nyinyi mmeitwa kama kundi muhimu kabisa ambalo litapeleka taarifa kwa walaji, kwa maana ya wananchi, mkawe wasikivu, mkaelewe vizuri, ulizeni maswali, muelewe. Mkishaelewa tunaamini kwamba jamii yetu hasa wana Dar es Salaam watakuwa wameelewa kwa kiwango kikubwa. Tunajua mfumo huu umeanza kwa mikoa michache, kwa maana Dar es Salaam, Iringa, Mwanza na Arusha. Sasa likifanya vizuri kwenye mikoa hii ambayo Wanaanza nayo, tunaamini kwamba itatumika sasa nchi nzima, lakini kama piloting tunaamini kwamba na kwa maboresho haya ambayo yamefanyika, sina shaka mfumo huu utakuwa rafiki.
TARURA ni wakala wa barabara vijijini na mijini ambao ulianzishwa mwaka 2017. Ulianzishwa chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini kwa nini ulianzishwa? Ulianzishwa baada ya utaratibu uliokuwepo awali kuonekana una changamoto ambazo utekelezaji wa matengenezo ya barabara au miundombinu ya barabara ulikuwa haufanyiki kwa ufanisi unaohitajika, lakini pia ilikuwa ni tofauti na ukuaji wa hiyo miundombinu. Kwa maana kwamba taifa letu linakuwa, tulikuwa tuna wakala wa barabara TANROADS, lakini pia tukiwa na miji ambayo haijakuwa sana. Mpaka tunapozungumza sasa hivi kuna wilaya ziko 184 plus, Mtanisaidia hapo kidogo. Lakini kuna wilaya 136 plus, lakini pia kuna mikoa imefika 20 na kitu. Sasa wakati TANROADS inaundwa kulikuwa kuna mikoa michache zaidi, lakini pia na hizo wilaya nazo zilikuwa ziko chache sana. Kwa ongezeko hilo, kuna ukuaji wa miji. Yule ukuaji wa miji kumekuwepo nako kuongezeka kwa barabara. Kwa hiyo ziko barabara ambazo tunaziita barabara za jamii zinazotutoa manyumbani kutuleta kwenye barabara zinazoitwa barabara mkusanyo, lakini pia kuna barabara mrisho fida, lakini kuna barabara hizo mkusanyo tunazoita na collector, lakini baadaye tunakwenda kwenye barabara zinazoitwa regional road ambazo zinaitwa barabara za mkoa wanazohudumia wenzetu wa TANROADS, lakini baadaye inatupeleka kwenye barabara zinazoitwa trunk road, zile barabara kubwa. Sasa usimamizi wa barabara hizi, wa mtandao huu wa barabara kati ya zile barabara kuu za mikoa na barabara hizi za wilaya ulikuwa hauko sawa sawa sawia. Ule wa barabara kuu ulikuwa uko sawa kwa sababu ulikuwa uko na chombo ambacho ukilala ukiamka kinafikiria miundombinu hiyo, lakini upande wa barabara hizi za wilaya ulikuwa umekosa usimamizi thabiti. Wahandisi waliokuwa wanatumika wakati ule walikuwa wanatumika pia kwenye shughuli nyingine za halmashauri. Maana by then ilikuwa mamlaka ya halmashauri za mitaa ndio ilikuwa mamlaka ya barabara kwa mujibu wa sheria ya barabara ya mwaka 2007. Sasa wengi watu hatutumii magari. Sasa kwa kuwa tumepewa jukumu la kufanya management ya barabara katika wilaya zetu, sasa tunaendelea kufanya study mbalimbali kuona namna ambavyo tutakuja na barabara ambazo zitamwezesha mtu kutoka na basikeli yake kufika eneo fulani la huduma bila kupata kikwazo na magari, bila kuingiliana na magari. Lakini pia kuweza kusadifu mipango ya movement ya magari pamoja na watu wenyewe. Kwa maana mtu aweze kutoka labda pointi moja kwa pikipiki, akifika pointi nyingine atapanda bajaji, akifika pointi nyingine atakutana na mwendo kasi. Hili lote tunajaribu na kuliplan kwa uangalifu ili tuwe na miji ambayo ni salama, yaani tuwe na barabara ambazo ni salama. Mtembeaji aweze kutembea, aweze kufanya jogging. Unaona? Aweze kufanya jogging kwa namna ambayo yeye ataweza. Karibu sana mheshimiwa. Aweze kufanya jogging, mtumiaji wa baskeli aweze kutumia. Tunashauriwa kufanya mazoezi. Kama utaona hapo, TARURA tumeweza kusanifu barabara katika mji wa serikali Mtumba pale. Tumeweza kuweka barabara ambazo zina maeneo ya watembea kwa miguu, lakini pia zina maeneo ya watu wanao endesha baskeli. Hii yote ni kuwalinda na kuona pia matumizi ya baskeli yaongezeke, watu kufanya mazoezi. Kwa hivyo kwenye eneo la urban mobility tunaendelea kulifanyia study. Tunataka tuje na kuwa na miji ambayo at least mtu aone raha kutumia aina yote ya chombo cha usafiri. Miguu nao ni chombo cha usafiri na baskeli nao ni chombo vile, baskeli nao vile vile. Sasa namna ilivyo saizi, hii 5% ndio inaonekana kama imepewa uzito mkubwa sana. Tunafanya majenzi na nini, lakini wanaofikiriwa ni hii 5%. Jambo hili si sawa katika ukuaji wa taifa. Mataifa wenzetu yote huko naona yamejaribu kuexpand. Sasa na sisi TARURA tunakuja na hicho kwa sababu watu huko wanashindwa kufanya mazoezi. Akifanya tu mazoezi unasikia amegongwa, amepigwa Na site mila na hivyo. Kwa hiyo ili kupunguza hilo tunakuja na hii study ambayo tunaendelea nayo.